Mtu ana haki ya kusema kitu anataka ama namna gani? Si ni ukweli?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetembelewa na kiongozi.
Pale unasema tuende na wewe. Kama ni ukae hapo kwa hiyo hapo.
Haya, asante, tumpigie makofi jamani for very good opinion. Lakini kama mtu ambaye anatumia mdomo na masikio wa sita ya Jamhuri.
Wazee tialala. Time venye nilikuwa sawa kabisa. Sasa mtoto aku apply azaliwe katika hiyo tribe, hiyo kabila. Mwenyezi Mungu anajua huyo mtoto. Kwa hivyo usichoke na huyo mtoto. Msaweza ona aperform vizuri darasani, wewe leo umepata 10%, lakini najua unaweza pata 20. Weka tu bidii, tia bidii kitu. Ukiwa na attitude ile mbaya, polepole na atakuwa sawa. Kwa hivyo mimi nataka hawa watoto na hata sawa sawa, juu hapa mbele kataa kuwafungulia gate ya State House, so utalala tu hapo mpaka, kwa sababu saizi we are Tasia na wajengea shule kuanzia next week tuna 6666. Hiyo ni itakuwa mambo mzuri sana, watoto wetu wasome, si ni sawa? Hapa Edelvale basi tumeleta, tumerenovate shule. Nimesikia kwa vijana wenzangu, jinyonga kijana yetu mmoja hapa Riverbank, kuna tofauti ni powerful. Wewe mwenyewe unajipatia kasi. Ukishasema siwezi, hautawahi weza. Juu wewe mwenyewe haujiwezi. Job haiko, lakini Kenya yenye hatuku tulikuwa 1960 Kasongo ametesa watu sana, na yeye kama rais angefaa hapa Jacaranda walisema wanakuja kujenga sijui. Kuna uongo zingine zenye zinapitanga mpaka. Anasema shule stadium inawekwa juu ya manyumba. Sasa kama umeona babu amejaribu kutoka kwa ghetto, unaweza toka kwa ghetto. Mimi niko hapa kukuonyesha it is possible for you to make it. Ni possible kwako wewe ku make it. Mambo ya pombe na tei na nini, piga tu, lakini wacha macho pia isilewe yenye haijui direction ya kwenda nyumba. Alafu kama mavijana, it means that una lose vision.
We fanya job yako kufika blackout, hauwezi kuwa productive hata kama unataka umake it. Nzuri kwa Mungu na uweke action ya kufightia maisha yako wewe mwenyewe, because mi nikikuona kama ni useless, wewe mwenyewe unajidanganya, sio? Ni ukweli? So tuone tu venye tuna East, tutajaribu juu chini, hatuwezi kuwa 100% perfect, but tutajaribu juu chini, tutoe mtu kwa mrengo mmoja kuingia mrengo. Saa zile umeamka asubuhi, ambia Mungu, mimi na plan na mpango yangu ya siku ya leo ni hivi, lakini kwanza ako na mabilioni hospitali na ananunua hii oxygen, lakini atakusaidia. Hata babu anaweza tu kukusaidia, Mungu akimkua majina hapa, kisha nitakushughulikia. Kuna wale ambao yako, lakini wacha tu ni contribute kidogo kwa elimu ya huyo mtoto. Check mtoto tumeandika Bahati, kuja hapa utaambiwa jinsi. Ukimaliza tunaenda shuleni, kuna ile risiti unapewanga kunirudishia. Hawa watu watasema nimekula pesa yenyu yote ya basari, kwa sababu wataniuliza ni, alafu sasa watanianzia hapa na watu wa anti corruption, babu uzi mingi, si ni sawa? Mimi nimelelewa na hii basari, mamangu alikuwa anakaa hivi kwa juu mtoto, kwa sababu ukikula hiyo umemaliza daktari, na ukimaliza madaktari umeua wananchi, si hiyo ni sawa? So hiyo receipt inaitwa acknowledgement receipt.